Yake nzuri akiwa amevaa suti yake Diamond Platnumz, akiwa amevaa harusi Fumbwe sindiki. Rudi basi. Sawa.
Juma alikuwa hayupo, nitoe tu intro ni hayo.
Asante sana, piga makofi kwa Mheshimiwa Dr. Taletale Nasibu Abdul. Karibu.
Nashukuru sana kwanza kwa kupata fursa hii, lakini pia nimwombe radhi sana ndugu yangu makamu kwa kuchelewa kufika, kwa sababu jukumu uaminifu ni pale unapopewa jukumu la jambo fulani, lakini kulifanya likafanikika. So tangia namfahamu Fumbwe, tangia mara kwanza nilijua kupitia Babu Tale, kaniambia bana, kuna kijana anaitwa Fumbwe yupo pale TikTok, mwaminifu sana. Tunaanza naye, tunaendelea katika show, tukaenda kuwapaka. Basi Fumbwe anakaa mlangoni anakusanya zile hela za kiingilio. Na kila show akienda pale zinakuja mahesabu sawia. Ukiweka watu wengine tunapigwa, lakini akija Fumbwe mambo yanaenda vizuri. Tukaenda taratibu taratibu, akatoka hapo akaenda mpaka kuwa meneja yake wa Rayvanny, na mpaka leo tunazungumza hapa, yeye ndio msimamizi wa kitengo kikuu cha fedha katika taasisi nzima ya Wasafi.
Makofi na baadaye.
Haikuwa rahisi, na kadri siku zinavyozidi kwenda, Fumbwe mtu wa kujifunza, anajifunza, anajiongeza elimu. Watu wangekuwa katika position hizo wangekuwa washabweteka kwa sababu ameaminika, lakini kila siku yeye anajiongeza elimu. So ni hivi, huyu amechukua elimu ya ukubwani, sasa hivi anaongeza stashahada zake tofauti tofauti, na nampongeza sana katika hili. Lakini kikubwa uaminifu. Mimi nitaongea kweli, mafanikio ya Fumbwe yametokana sana na uaminifu. Katika maisha haijalishi una talent kiasi gani, wewe una uwezo kiasi gani au una nafasi kiasi gani, lakini usipokuwa mwaminifu ni ngumu sana kufanikiwa. Sababu ili mtu akupe dhamana ya kitu chake kikubwa inataka kwanza uaminike sana. Na Fumbwe amekuwa akifanya uaminifu, lakini leo ametudhihirishia uaminifu sio kwenye fedha tu, lakini pia ni katika mahusiano. Na katika mahusiano nilimwambia Fumbwe, ukipata nafasi ya kuongea katika harusi yako, cha kwanza kabisa tampongeza Bijuju. Tampongeza Bijuju kwa sababu mimi na ndugu zangu wa UN tulimpa kazi Juju. Tukamwambia kamkamate Fumbwe akamatike. Tulimpa kazi. Unakumbuka shamba lake tulikupigia nyumbani pale. Mimi kakaangu Ricardomo na ndugu yangu Santos, tukasema Fumbwe ni mtu ambaye alikuwa mshauri mkuu sana katika mahusiano yetu sisi. Ukikosea akushauri, ukipatia akushauri. Au bwana atushauri tu sisi, yeye anatakiwa kamatwe sehemu na sisi tunampiga sehemu. Basi alipoanza mahusiano na Juju tukafurahi sana. Tukamwambia shemu lake, sisi tuko upande wako, tunakupa kazi, hakikisha wewe unamkamata, yani apindui. Na kazi ameifanya leo, bwana ukaoa, tunakupongeza sana shemu lake. Lakini ndugu yangu Fumbwe, mimi katika swala la ndoa kiukweli sio mshauri mzuri sana kwa sababu sijawahi kuoa. Au vipi bwana? Kwa hiyo maneno atakaongea ndugu zetu hapa ambao wameoa yazingatie. Lakini mimi kitu kimoja tu kila siku nasemaga kwamba katika mahusiano mnapokuwa watu wawili, sio kila wakati lazima wewe ushinde ukitaka kuishi na mtu. Yaani either umeoana naye au hujaoana naye, sio kila argument lazima wewe ndio uwe mshindi. Kuna wakati mwingine hata kama unaona umeshinda wewe, lakini mwache ashinde, hapo mtaishi na mtu vizuri kabisa. Na mambo mafupi ndio, asanteni sana. Na samani leo Ustadi alisema ni mpiku, maana kumpiku Fumbwe sasa ni wewe wake wawili, ndio maana yake. Kwa bahati mbaya siwezi kumpiku ndugu yangu Fumbwe, nitakuwa namvunjia heshima. Ametoka.
Asante sana mkurugenzi wa Wasafi Media, Wasafi WCB, na sisi kama familia nzima ya Wasafi tunafurahi sana leo kwa sababu Bwana Fedha amechukua jiko, lakini mimi nitakuwa mchoyo sana wa fadhila, nikaongea peke yangu bila kumuita ndugu yangu Ricardo Tarati Momo, mtaalamu wa mahaba. Tunajua huyu yeye mzee wa zamani. Nikwambieni kitu, Makame alikuwa ananong'oneza pale, ameniambia bosi, unavyosema kwamba hakuna mvi Wasafi unakosea, inaweza ikawa ni kokoto day. Na mkuu wa kokoto ndio huyo hapo. Karibu mamba wa kokoto.
Shukrani sana Bostale, Mheshimiwa Mbunge, nibakishie na 2025 rudi tena bungeni inshallah kwa baraka zake. Fumbwe, hivi muda wa nasaha ushaanza ama bado? Mimi nina furaha sana, ndugu yangu umeingia katika chama ambacho kina mitihani mikubwa sana, na mtihani wake ni subira, ndio inahitajika kuliko vitu vingine vyote.
Yake kubwa Wasafi, mwanamke anafika na pesa inafika. Naongopa Juju, muamini Makame anayeaminiwa kwa pesa na mwanamke kwenye familia hii ya Mnyang'ao. Watu wote huko kwenye familia za nje wakisikia yule yuko na Wasafi, mama yangu, lakini sio Makame. Na tulikuwa tunaongea asubuhi nyumbani kwa Diamond, ile eneo tulizungumza kwamba hakuna mfanyakazi leo atakayekosa kwa sababu bwana Fedha anaoa. Tazama wote wapo, mpaka Edo Kumwembe yupo. La mwisho kabisa ambalo si la muhimu, niwaombe ndugu zangu, ndoa ni baina ya watu wawili, mke na mume. Achana na simu ya Makame. Simu ya Makame ya kuchati na majambazi. Na kama kwenye simu yako umemsave mwanamke mwingine Mr. Simba, kumbe sio Diamond, mfute. Hilo furaha yako. Zamani tulizoea kuona wazee wanaoana, sasa hivi. Na kama kwenye simu yako umemsave mwanamke mwingine Mr. Simba, kumbe sio Diamond, mfute. Hilo furaha yako. Zamani tulizoea kuona wazee wanaoana, sasa hivi.